Mtazamaji wa S500 TV, tupo hapa maeneo ya Pangadolia Ulongoni, na ambacho kinaendelea hivi sasa ni kwamba baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, tupo na Beka yo. Bwana, ndugu yangu, una furaha, sio mchezo.
Nadhani kwanza mimi na wewe sio mgeni kwangu. Soma la kwanza la soma la pili. Nachofurahi ni kwamba dabi imepigwa, mabingwa wamecheza, mpira umeenda 100 dakika 120, hatimaye bingwa kaonekana.
Bingwa kaonekana.
Yule ambaye wanasema babu, walikuwa wanasema ni mzee.
Shika mic.
Yule ambaye wanasema ni babu au wanasema ni mzee, kumbe ni mzee wa kazi.
Ni kweli.
Walisema kwamba ni mzee wa kazi. Nachofurahi kwamba yule walomdhulumu bao kwenye dabi na leo kawaweka tena Selemani Mwalimu Gomez.
Hii inamaanisha nini kwamba Simba kuchukua ile kombe?
Yaani tunawaambia kwamba huu msondo ndio umeanza. Kwa msondo ni endelevu. Katika wema si wema tumemaliza. Tulichobaki nacho ni ubaya tu. Kwa tukikutana nao ni ubaya ubaya.
Mechi ijayo tunaitaka. Mechi ijayo tunaitaka.
Kajo. Ni mechi ya
Yaani kuna wali kadi ina vitu kuzuia kwenye vitu.
Kuna vitu vinazuia kadi.
Kadi ya njano. Yaani onyo.
Inaonyo.
Usikosee tena.
Inatuliza mchezo.
Inatuliza mchezo kwa saizi kwa mtu.
Inamtuliza mchezaji.
Damalo, kuzuia Goma. Yaani kuna maji zipo. Zinatuliza watu. Kadi inahusika kwenye mchezo wote. Mtafute mechi yote duniani.
Wewe sababu umecheza mpira. Kadi kama ile ambayo unaona mazingira ya penalti kama vile dakika za mwisho. Huwaga na maana gani kwenye football mazingira kama yale kwenye mechi muhimu kama hii?
Ile mechi ya muhimu ni refa anaweza kuamua ile ni penalti kweli zaidi.
Ni halali.
Halali penalti.
Umekubali?
Nimekubali Yanga. Ila mimi sitokubali nini? Shida dakika 90 kwa nini? Kuna rafu kibao zinachezwa za ajabu. Hata moja ya njano.
Anashinda kutoa.
Ila zinapozesha mchezo.
Beka Jo, dakika 90 umeziona kadi vipi anachokizungumza Sabo? Sio ndake Sabo.
Mimi nachoniona hapa wamezidiwa. Wakiangalia kila upande, wakiangalia kila
Mashabiki wa Simba jana siwezi kutulia. Aongee point ya mpira.
Football hataki ongea.
I do not first okay. Aongee mada mpira.
Okay.
Bwana,
Naomba unisikilize kwa makini. Yanga kila ukiangalia wamezidiwa kila upande. Ukiangalia mtu kama Fadhili, huyo mshabiki wa Yanga, hajaongea zile pointi muhimu. Kadi itakusaidia nini? Ameona kila engo amekamatwa, akaamua ingie kwenye kadi. Kadi nini?
Baba, naomba kanuni za mpira. Kadi kwenye mpira saidia nini? Waulizeni watu wa TFF.
Kadi inakupa ubingwa.
Ubingwa ni goli.
Sasa
ila sasa kuna kitu kupozesha mchezo. Kimfano, hii mechi kisha dakika 90. Goli ingepatikana na kadi hakuna, mngemlaumu nani? Mngesema Damaro kwa kadi nyekundu. Yao mashabiki wa Simba sina kubali ni goli. Ila mashabiki wa Simba sio kifungwa utasikia ni refa. Ni refa.
Sasa kama unakubali unalalamika nini?
Nalalamika, mwezi kuwa mechi cha kwanza.
Hamna kadi.
Nisikize toka nizaliwe.
Kadi
Toka nisikize, toka nizaliwe. Toka nizaliwe. Toka nizaliwe. Mechi ya dabi na Yanga na Simba mpaka dakika 90 ndio mechi sijaona kadi.
Unaishi kwa kukariri?
Ndio mechi ya kwanza Tangu uzaliwe.
Tena. Toka nizaliwe.
Sasa hivi una miaka Ndio mechi ya kwanza naona kadi hamna dakika 90.
Toka nizaliwe. Kabisa, nizaliwe.
Nasemaje? Nasema hivi, umeona? Yaani umeona katika mechi ya leo, kwanza kwa wenzetu ongeleni kwa leo. Tuongee kimpira, umeona?
Asante sana.
Kwa leo ongeleni.
Asante.
Ila tu mjue kabisa katika mechi hii ya leo mmewini blaza, jiandaeni tarehe 3.
Huyu ndo mtu wa mpira.
Umeelewa? Jiandaeni tarehe 3.
Mwandishi, huyu mtu wa mpira.
Leo wamewini. Umeelewa? Leo wamefanyaje? Wamewini.
Huyu mtu wa mpira mjomba.
Umeona? Yaani hata tukilalamika refa sijui tulalamike nini? Yaani zali lao leo. Tukutane tarehe 3.
Ndugu mwandishi, kitu ambacho
Dadangu anataka kusema nini? Utamaliza Beka Jo.
Leo amechukua kombe la Muungano, ila sisi tarehe 3 tunachukua alama hizi 3. Full stop. Umechukua
Leo unaitwa
Kwanza napenda kuongea. Napenda kuongea. Refa ndo refa wa kwanza. Ndo Man of the match.
kadi.
Man of the match dakika 90. Hata kwenye kubeti.
Uje kuona
Nisikilize. I do know, okay? Nisikilize mimi ninavyoongea, watu nioje. Hata kwenye kubeti. Ni dakika 90 ndio mchezo unahesabika. Hii Esther hii ni nguvu ya watu. Unajua maana Esther ni nini? Nijibu wewe.
Unasema?
Maana Esther.
Sio Esther, extra time.
Sawa, ni nini?
Ni muda wa ziada.
Muda wa nyongeza.
Wewe unaona unaongeza hata kazini kwako unajua kuna nyongeza. Overtime ukaongezwa hela.
Point yako ni nini?
Point yangu ni nini? Point yangu yule refa kamaliza dakika 90. Yeye ndio refa wa kwanza kwenye dabi hajatoa kadi yote ya njano.
Bwana Beka Jo, mwasikia waandamizi wa Young Africans.
Toka nizaliwe.
Wana hoja ama hawana hoja?
Mimi nakubali.
Basi Beka Sabo.
Nakubali imefungwa.
Kusikia.
Ndugu mwandishi, mimi naona hamna hoja ya msingi.
Hamna hoja ya msingi.
Sababu kadi haijazuia goli, kadi haijasababisha penalti. Ninachofurahi mimi, yule ambaye wamemuita mzee wakasahau kumalizia, yule ni mzee wa kazi. Ka assist penalti, kasababisha penalti, yule aliyemnyima goli katika mechi ya ligi pale pale New Amaan Zanzibar, na ndo alowamaliza leo. Dakika za jioni tunakwambia hivi, wema tumeumaliza, kilichobaki ni ubaya. Hapa ni ubaya ubwela. Tumeanza tarehe 29, tunafuata tarehe 3. Wanga Yanga kazi wamemaliza. Hawana kitu cha kututisha.
Mimi napenda kuambia kitu mtangazaji wangu. Mtangazaji wangu.
Meja Isamuhyo itachimbika siku hiyo.
Nisikilize, nisikilize na kuomba mtangazaji wangu. Mtafutie mashabiki ambao wanapenda kujenga hoja. Sio mashabiki kuongea bwela, tujenge hoja, tujenge Tanzania.
Sasa Beka Jo.
Sio mashabiki oh bwela bwela, tujenge hoja.
Labda
Baba, huyo hatumchangii.
Tujenge hoja.
Tukija kwenye swala la ushabiki au tukija kwenye swala la michezo, bwana, hiyo baya ubwela hiyo itajulikana tarehe 3.
Yaani tujenge hoja. Sio Tanzania wote, tujenge hoja.
Tarehe 3. Nasemaje? You know,
Samani, naomba nimuulize swali ndugu huyu mtu wa mpira. Naomba nimuulize swali.
Mtu wa mpira niulize mimi na mimi.
Je, Naomba nimuulize mtu wa mpira huyu.
Na mimi, hawezi kuongea na mimi, sikia sasa hawezi kuongea na mimi.
Huyu anafanya fujo, siwezi kuongea naye kweli, anafanya fujo ndugu mwandishi.
Basi sikia, mimi naondoka. Ongea tena.
Anafanya fujo ndugu mwandishi. Hivi wewe ni mtu wa mpira. Mpira umeangalia dakika 90. Na kuja swali la kimpira. Je, unahisi kadi imekufanya wewe ukose ubingwa?
Akadi haijalishi kwa kusema mimi kukosa ubingwa kwa sababu gani? Mimi naongelea mpira, umeelewa? Yaani nikisema swala la kadi kwamba nifanye mimi nikose ubingwa sio kweli. Yaani kikubwa itabaki tu kwamba leo zali lenu tukutane tarehe 3.
Sahihi.
Zali leo lao tukutane tarehe 3. Leo mwamuzi kutoa kadi sio kadi moja sio nini? Hayo ni mambo ya mipango tu na maneno maneno ambayo hajui mpira. Mimi mwana michezo. Mimi mwana mpira. Leo zali lao bwana. Tukutane tarehe 3.
Kabisa. Beka, tukutane tarehe 3.
Hiyo ndio la msingi.
Jenerali Isamuhyo utakuwa
Msingi. Ile mechi ya dabi tulipiga Amani ya ligi, walizani kama tumebahatisha. Tulimiliki mchezo, tukapata goli, refa akatudhulumu. Leo naye imejionyesha zaidi. Tumemiliki mchezo, imefikia hatua wanatoa washambuliaji wanaingiza wakabaji. Sisi tunatoa wakabaji tunaingiza washambuliaji. Hii ina maana gani? Inamaanisha kwamba mchezo tulikuwa tunautaka. Na Mungu ni mkubwa. Juhudi, mapambano yetu yameonyesha nia, tumepata matokeo mazuri dakika za jioni. Waliamini kwamba tutaenda penalti, lakini sisi tuliinvest kwenye kupushi ili tupate matokeo na alhamdulillah tumepata. Mpira ni mchezo wa wazi. Mpira kila mtu anauona. Hauchezi chumbani, hauchezi chooni, unacheza uwanjani. Usipoangalia, usipokuwa uwanjani utakaa kwenye television. Ndugu mwandishi, uwezo umejionyesha, uwezo umejidhihirisha. Tumezidi kila sehemu. Kila sehemu tumewazidi, ndio maana tumepata matokeo.
Kabisa. Bana amejali kama alikuwa na pressure hivi.
Kwa na pressure ni sehemu ya mchezo, kwa sababu wao walikuwa wanashambulia na sisi tunashambulia. Kipindi sisi tunashambulia lazima uwe na pressure, na kipindi wao tunashambulia lazima wawe na pressure. Ila imetokea kamera zimemkuta Ahmed Ally akiwa kwenye pressure, ndio hivyo. Je, kamera sasa hivi zitaonyesha nani ana pressure?
Bana Beka Jo. Kile ambacho ningependa kuzungumza kuelekea mechi ya tarehe 3.
Wajipange, wajiandae. Kutokana na huu msondo ndo tumeuanza. Nakumbuka kauli yangu ninayokuambia, wema tushaumaliza. Ule wema ule tushaumaliza. Kilichobaki ni ubaya. Yaani ni ubaya ubwela. Ama zao ama zetu kitaumana. Uwanja wa jeshi hakuna gari kuingia na mbuzi, hakuna gari kuingia na kuku. Uwanja unalindwa na ma MP. Tutauana pale tarehe 3 inshallah. Kikubwa uzima.
Bana, shukrani sana. Shukrani sana Beka Jo.
Shukrani ndugu yangu, tutakutana tena.
Poa. Mtazamaji wa S500 TV, tupo hapa maeneo ya Pangadolia Ulongoni, na ambacho kinaendelea hivi sasa ni kwamba baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, tupo na Beka Jo. Bwana ndugu yangu, una furaha sio mchezo.
Nadhani kwanza mimi na wewe sio mgeni kwangu. Soma la kwanza la soma la pili. Ninachofurahi ni kwamba dabi imepigwa, mabingwa wamecheza, mpira umeenda 100 dakika 120, hatimaye bingwa kaonekana.
Bingwa kaonekana.
Yule ambaye wanasema babu, walikuwa wanasema ni mzee.
Shika mic.
Yule ambaye wanasema ni babu au wanasema ni mzee, kumbe ni mzee wa kazi.
Ni kweli.
Walisema kwamba ni mzee wa kazi. Ninachofurahi kwamba yule yule walomdhulumu bao kwenye dabi na leo kawaweka tena Selemani Mwalimu Gomez.
Hii inamaanisha nini kwamba Simba kuchukua ile kombe?
Yaani tunawaambia kwamba huu msondo ndio umeanza. Kwa msondo ni endelevu. Katika wema si wema tumemaliza. Tulichobaki nacho ni ubaya tu. Kwa tukikutana nao ni ubaya ubaya.
Mechi ijayo tunaitaka. Mechi ijayo tunaitaka. Jo.
Ni mechi ya historia, mmepata ushindi kwa mara ya kwanza baada ya michezo takriban 7 mpaka 8.
Ndio.
Nini ambacho unaweza kukizungumza?
Yaani nawapa taarifa.
Mrefu hamjafunga Yanga.
Nawapa taarifa.
Uteja tumeufuta.
Sasa hivi Kwa jinsi tulivyo.
uteja tumeufuta.
Hatuna wasiwasi na marefa. Hatuna wasiwasi na marefa, hatuna wasiwasi na malasmeni. Hata akitokea refa akiwa Ally Kamwe bado tutawaweka. Yaani hata akitokea refa ni Ally Kamwe bado tutawafunga. Yaani nawapa taarifa kwamba ile tarehe 29, tarehe 3 pia bado tunaitaka.